Basi katika hali hiyo ya utambulisho wa hali ambayo nimeiona inaendelea, na huko mtandaoni nimeona watu wakiendelea kukomenti. Mtu mmoja amekomenti jambo fulani, hata nikajaribu kujadili katika ufahamu wangu. Akazungumza lile niliongea jana kwamba mwingine aliniambia, mchungaji, ni kweli unasema kweli, lakini sasa mwenyewe baada ya kuongea, kumbuka unataka kula, haya ni maisha. Akaniambia, mchungaji, umesema kweli, lakini sasa haya ni maisha ya watu, achana nao. Yaani ananisii waache kwa sababu ni maisha ya watu, nisieleze ukweli, nieleze uongo, nidanganye danganye, kwa sababu watu wameshadanganya watu. Sasa leo tunaendelea na neno la Mungu, tunaendelea kujifunza sifa za watu ambao wanatakiwa kuwa watu wa Mungu wa Kristo wa kweli, wanaoishi maisha ya Kikristo. Viko vitu nikwambie utavipata ambavyo mwenyewe utaona kumbe wokovu ni mzuri. Basi vitu ambavyo unatakiwa kuviacha vyote ninavyokuonyesha ni hatari yako, vyote ni vibaya kwako. Nilipoeleza juu ya habari ya njia mbaya, hakuna njia mbaya ambayo inakuwa na uzuri kwa mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii Ezekieli sura ya 18 mstari wa 21 anasema, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Hawezi kufa. Kumbe hawa wanaoishi maisha ya Wakristo wa kweli wanatakiwa wajue wana jukumu la kuacha dhambi zao zote walizozitenda na kuzishika amri za Mungu. Waache dhambi zao zote. Sasa hapa tunaposema waache dhambi zao zote, ndio pale ambapo watu huwa wanakasirika. Unapoanza kuchambua ueleze namna ya kuokoka na kuacha dhambi, watu wanaanza kukasirika, wanaanza kutamani ufundishe kupokea baraka, ufundishe kuponywa mapepo na magonjwa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kwamba ninakataa kuombea watu wafunguliwe, haina maana nakataa watu wasiponywe magonjwa. Nina maana ya kuelewa juu ya injili ya kweli na ya uongo ni ipi. Uelewe injili ya kweli, nilikwambia ni taarifa za Mungu zinazokwenda kwa wanadamu kadiri ya lile neno katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe Mungu anatutaka tutafute mapenzi yake na sio mapenzi yetu, na wakati tukiendelea ndipo tutapata mapenzi yetu. Wakati tukitimiza mapenzi yake, mapenzi yake ndiyo yatangulia kutimizwa, hayo yetu yatafuata. Na ndiyo maana katika Mathayo asemapo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ukipata wokovu wa kweli, ukaanza kuishi maisha ya Wakristo wa kweli, unaanza kuona ndani unavyozidishiwa, uponyaji unazidishiwa, amani unazidishiwa, furaha unazidishiwa, kufunguliwa unazidishiwa, ulinzi unazidishiwa na nguvu unazidishiwa. Ukigeukia mashambani utazidishiwa, mazizi ya ng'ombe utazidishiwa, na kila unachotaka wewe kukifanya Bwana ataenda kukizidisha, kwa kuwa umeupata kwanza ufalme wa kwake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, ninawaomba mwelewe ninachowaeleza juu ya jambo hili, maisha ya Wakristo wa kweli yalivyo. Yesu hakuwahi kusimama mahala, wala mitume wala manabii kutangaza juu ya swala la miujiza.
Tumekuja kuleta miujiza, hawa hapana. Tumekuja kuleta baraka, hapana. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mwalimu aliyefundisha katika neno la Mungu akiwaambia watu njooni hapa mpokee uponyaji. Yesu mwenyewe alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Manabii walisema kama msipobadili njia zenu mbaya, Bwana atawaadhibu. Oh, utaona kila kona walitangaza watu wafuate mapenzi ya Mungu. Bwana amesema atakayeishi nje na sheria zake atalaniwa. Musa, watu hawa utaenda nao kwa sheria hii. Alitaka watu wafuate sheria yake. Mahitaji yao yeye anayajua. Anajua hawa watalalamika maji, ameuandaa mwamba wa kutoa maji. Anajua watalalamika nyama, ameandaa mana italetwa. Ameandaa kila alichoona wao watalalamika, alikiandaa hata kabla hawajaenda. Na ndio maana wakiwa Misri aliwaambia, nendeni katika nchi yangu nzuri ya Kanaani niliyomwahidia Ibrahimu baba yenu, iliyojaa maziwa na asali, nendeni huko. Walipoenda wanaenda kukagua ile nchi, Yoshua, Kalebu na wenziwe 12 walikuwa pamoja, watu 12 walioenda kurudisha taarifa tofauti, wakalaaniwa wakafa. Yoshua na Kalebu wakarudisha taarifa ambayo Mungu alipendezwa nayo. Wanasema, tazama ni nchi nzuri, imejaa maziwa na asali, kama Bwana kitukabidhi, hakika yake ni nchi nzuri. Wao kwa sababu ya taarifa tu hiyo wameonyesha kumwelewa Mungu aliyewaonyesha ile nchi, wakasema ile nchi ni yetu, Bwana kitukabidhi ni yetu. Kwa hiyo wakawa hai kwa sababu ya kukubali mapenzi ya Mungu. Haleluya! Wakaishi hawakufa kwa sababu walikubali yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanasema waende kwenye nchi walioahidiwa wataimiliki, waende. Ndio agizo la Mungu lilikuwa pale. Sasa walivyoenda wakasema hii ndio nchi ambayo Bwana ametutuma kuingia. Kwa hiyo nchi nzuri kabisa, maziwa na asali yamejaa, ni yenye uzuri kabisa. Oh, Mungu akasema kwa sababu ya hilo tu mumewakilisha nilichokitaka kwa watu hawa, basi hamtakufa, mtavuka hadi ng'ambo ya Jordani. Na waambieni wote waliogopa majitu hawawezi kuvuka tena, imekwisha, hawa watafia jangwani. Haleluya! Injili ya kweli inataka mtu asikie mapenzi ya Mungu ni nini. Inamtaka mtu asikie Mungu anaeleza, anamtaka mtu afanye nini. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Sasa hawa Wakristo wa kweli wanatakiwa wajue wana jukumu la kuacha kabisa uovu wao, dhambi zao, waache kabisa na kushika amri za Mungu. Usitake unachotaka, hebu taka kinachotakiwa. Taka kinachotakiwa. Mgonjwa ameenda hospitalini, ameonana na daktari. Madaktari nao pia wanapata tabu sana kwa sababu ya watu wanaotaka wanachotaka. Ameenda kuonana na daktari, daktari anamwambia, bwana, kwa ugonjwa ulionao unatakiwa utundikwe diripu. Mgonjwa anasema, mimi nikiumwa natumiaga Panado. Mimi nikiumwa natumiaga Panado. Kama ulijua unatumiaga Panado huku unakuja kuchukua nini? Wewe si uende ukatafute Panado iliko. Sasa kuna watu wanataka afanye anachotaka badala ya kufanyika kinachotakiwa. Naomba ujue kuna kitu unataka, lakini kuna kitu kinatakiwa. Kuna kitu wewe unakihitaji, lakini chenyewe sio hitaji lako. Kipo ambacho wewe unahitajika kukifanya au kukipata, na ndio hicho kinatakiwa ukizingatie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunapozungumzia kushika amri za Mungu, maana yake tunasema uyachukue yale ambayo wewe ukutaka, wewe ukufikiria, isipokuwa utakapofundishwa uwe tayari kuyabeba, maana ndiyo yanayotakiwa uyapate. Huko ndiko kushika amri za Mungu na si vinginevyo. Huko ndiko kushika amri za Mungu.
Watu wanaoishi maisha ya Wakristo wa kweli, hawa ni watu ambao wanaacha njia zao mbaya na kushika amri za Bwana. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 16, mstari mmoja pekee, neno la Mungu linasema, katika dhambi zake zote alizozifanya hata mojawapo haitakumbukwa juu yake, ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Kwa kuwa amekubali kuacha njia zake mbaya na kuanza kutenda yaliyo mema kwa haki, kwa halali, hakika ataishi. Kwa hiyo Mkristo wa kweli, naomba nikuhakikishie, ni neno la Mungu aishie milele. Kwa kuacha njia mbaya, kuacha uovu, utaishi, haufi. Iko historia moja katika Biblia juu ya habari ya Yohana na Yesu. Watu tunaposoma maneno namna yalivyokaa, tunapata tafsiri nyingi, na hatimaye zote zinaonyesha pale palikuwa na ugomvi kati ya Yesu na Yohana. Yesu ametangazwa na Yohana, Yohana amemtangaza Yesu, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yohana mwenyewe alikuwa na matumaini, baada ya Yesu kuja tumepata furaha, tumepata ukombozi. Huyu ni mtu mkubwa, hata mimi atanisaidia. Anasema ingenifaa mimi nipungue, yeye aongezeke. Wanafunzi wake akawaonyesha mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu yule pale. Sikiliza kitendawili kilichotokea. Sasa Yohana amefungiwa gerezani, anaona Yesu haendi kumsalimia, Yesu haendi kumtazama, Yesu hatumi hata ujumbe, Yesu hashughuliki na chochote kuhusu yeye. Yohana aliamua kutuma wanafunzi wake ambao walikuwa wanaenda kumsalimia na kumpelekea mkate na kumwona hali yake, akawaambia nendeni mkaulize, mimi nilishindwa kuona, nilishindwa kuelewa, na yule roho aliyeshuka kama njiwa nilishindwa kusikia vizuri, na ile sauti sikuielewa, au ilikuwa na maana gani? Mbona sielewi? Nendeni mkamuulize, yeye ndiye yule niliyesema habari zake, au tumngojee mtu mwingine? Kwa sababu Yohana alikuwa na lile analolitaka yeye. Yesu alijibu kwa namna fulani ambayo tunasema ni kama ya dharau sana. Tendo la kwamba inaonyesha ni kama hawana uhusiano na Yohana. Akatoka nje. Biblia inasema alikuwa ndani, alipo ndani akatoka nje. Nje pale kulikuwa na wagonjwa wengi, akafanya miujiza ya dharura ya haraka, akaponya vipofu, akaponya viziwi saa hiyo, akaponya mabubu, akaponya viwete, akatoa pepo, akafanya mengi saa ile ile. Baada ya kufanya lile, akarudi kwa wale wanafunzi wa Yohana akawaambia, sasa nendeni mkamwambie Yohana yale mlioyaona na mlioyasikia. Viwete wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, mimi ndiye. Nendeni mkamwambie. Sasa matazamio ya wasomaji tusomapo pale, tunasema majibu huenda angesema jamani, mwende mkamwambie mimi ndiye. Hakukosea, mimi ndiye. Na pengine ajitie nia, na huko gerezani aliko nitakuja, bado ratiba ninayo. Walitazamia hivyo wale wanafunzi pamoja na wasomaji pamoja na Yohana kwamba huenda angeenda kumwona gerezani, lakini kumbe yeye aliona kuna umuhimu wa kumtambulisha Yohana kwa watu, sio kwenda kumwona gerezani. Kuna umuhimu wa kwenda kumtambulisha Yohana kwa watu.
Alipoondoka wale wanafunzi wa Yohana, walipoondoka wanafunzi wa Yohana wameenda, Yesu anaanza kumtambulisha Yohana, anaanza kulionyesha lile lililotakiwa sasa. Anasema katika uzao wa mwanamke hajawahi kutokea mtu mkuu kama Yohana. Hajawahi kutokea mtu mkuu kama Yohana. Katika uzao wa mwanamke duniani hajawahi kutokea mtu mkuu kama Yohana. Anaanza kutambulisha thamani ya Yohana, anaanza kuwaonyesha namna alivyo Yohana. Msifikiri amefungwa na matatizo, msifikirie amepelekwa gerezani ana shida. Hana hatia yoyote, ni mtu mkuu. Tangu wanadamu wanaanza kuzaliwa hajawahi kutokea mtu mkuu kama Yohana. Wale wanafunzi wake waliosongamana kwake Yesu wanaanza kutambua, hey, tulijua Yohana ni mkorofi ndio maana amefungwa. Tulijua Yohana ametengwa na Yesu ndio maana amefungwa, Yesu haendi kumuona. Tulijua Yohana, kumbe Mungu liko jambo analolitaka mtu afanye. Usitake unalotaka wewe, unatakiwa utake ambalo Mungu anataka ulifanye. Kwani Mungu wewe anakutaka ufanye nini? Amekupa kuishi ili iweje? Kwa nini unakaa? Wengine wanakufa, wengine wanaumwa, wengine hata wanapata ulemavu wa kudumu. Wewe umeendelea kuwa salama. Nini sababu? Kwa nini? Nikwambie, ukiacha dhambi ukagairi na kutenda kwa halali, kwa haki, mambo yote ukafanya vyema, hauwezi kufa. Na ndio maana neno la Mungu linasema hata tujapokufa tutakuwa tumelala, sio tumekufa. Na ndio maana pia Paulo anasema msilie kwa ajili ya waliolala, wamepumzika. Sasa neno la Mungu linasema tukimaliza kazi tutavalishwa taji, tutapumzishwa. Kazi gani sasa? Kazi ya kukatua, kufyeka misitu, kazi ya kuchoma mikaa, kazi ya kuhubiri, kazi ya kulima. Elimu zidanganyazo ndio zitakuja zikuonyeshe kazi ambazo hata Yesu hajawahi kuzifikiria na hana mpango nazo. Ukitenda kwa halali, kwa haki, utaishi. Huyu mtu ataishi. Katika dhambi zake zote alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa. Baada ya kuokoka, unavyosamehewa, Yesu anachokifanya, anafuta dhambi zako zote, anafuta uovu wako wote. Hata kama ulikuwa unalala na wanaume 10, hata kama ulikuwa unakula nyama za watu, hata kama ulikuwa unavunja nyumba za watu, hata kama ulikuwa unatusi watu, hata kama ulikuwa unaiba, hata kama ulikuwa mbakaji, Mungu ukiokoka anakufuta dhambi zako, anakuosha makosa yako, anakutaka sasa uishi kwa haki, utende kwa halali, ufuate neno lake, ufuate agizo lake. Nakwambia hatakumbuka dhambi zako hata moja, na atakapokuwa amezifunika hazioni tena kwenye macho yake. Wewe hautokufa, utaishi, atamimina uzima ndani yako. Na ndio maana Paulo anasema tutauvaa mwili usioharibika, huu uharibikao utavuliwa kama shati, tutauvaa usioharibika. Hapo tutaendelea kuishi na kutangaza kusema, iko wapi nguvu yako ewe mauti? Maana kushinda kwako kumemezwa. Sasa mauti hakuna tena kututesa, tumevaa miili isiyoharibika, ni watu tutakaoishi milele, hatutaugulia teso hata milele tena, maana ni watu tuliokombolewa. Hatuwezi kuugulia tabu tukaishi kwenye vifungo vya moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba tuhitimishe na kitabu cha Mithali, Mithali za Sulemani sura ya 28 mstari wa 13.
Mithali za Sulemani sura ya 28 ule mstari wake wa 20, mstari wake wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoishi maisha ya Wakristo wa kweli, waliopata wokovu wa kweli, hawafichi dhambi zao. Kuna watu baada ya kuokoka na okoka na madudu anayo. Sasa baada ya kuokoka, unapofundishwa na unagundua hili ni kosa, usilifiche. Ukificha hautafanikiwa. Ukiliweka wazi utapata rehema. Nayo ndiyo maisha ya Wakristo wa kweli. Azifichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, hawezi. Lakini kwa mtiririko wa habari tulio nayo, watu wa Mungu, tupate mjumuisho unaosema Mungu anawatambua vilivyo watu waliompokea. Kwa hiyo amejipanga kuwahudumia kwa namna inayotakiwa, na ndio maana tukasema usisubiri kwamba mpaka uombe wewe ndipo upate. Ni kwa sababu yeye aliyekuita, yeye aliyekuumba, anayajua mahitaji yako. Bwana Mungu tukuzwe, Bwana Mungu shukuriwe kwa ajili ya asubuhi hii. Watu wako tumejifunza neno lako. Ninaomba Bwana mkono wako usimame, nguvu yako itawale, mamlaka yako Bwana ifunike katika damu ya Yesu Kristo Mnazareti uliye hai. Bwana asante, watu wako wamesikiliza neno hili. Jehova, wewe ni Mungu, umesema nao, ninakushukuru kwa ajili yao katika damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Baba, ninaomba mkono wako utawale, mkono wako ufunike, nguvu yako juu ya watu wako. Yesu sinyamaze, Yesu tembea. Bwana, neno lako ukalithibitishe katika maisha yao kwa Yesu Kristo Bwana wa majeshi, Mungu mkuu. Baba, nimeomba, amen.